Naitwa Robert Benedict ambaye ni mzaliwa wa Nzovwe. Yaani ajali ilivyotokea ni kwamba lori liliferi kutoka Simike. Lilivyoferi kutoka Simike, hawa wabajaji kwanza msingi ni wabajaji. Wabajaji ndio wamesababisha ajali. Umeona? Wabajaji ndio wamesababisha kwa sababu yule alikuwa anampigia honi kabisa, amepiga honi kutoka pale juu. Amepiga kabisa honi, mimi naisikia kabisa. Umeona? Alipopiga honi kabisa, anapiga honi bii, umeona, naisikia kabisa. Lakini mwisho wa siku ambacho kinakuja kutokea ni wabajaji ambaye amesababisha kwa tufanyeje ipinduke hivi.
Kwa majina naitwa Daimoni Mwakatobe, ni mkazi wa Nzovwe. Nilikuwa eneo la ajali minamo ya jioni ya leo. Gari kubwa aina ya Semitela likiwa na mzigo lilikuwa limeferi breki mlima Mbembela. Lilipofika kwenye kituo cha Mbembela, dereva alijaribu kupita kushoto kwake, lakini matokeo yake alivyozidi kwenda mbele, alivyopisha barabara kubwa, yeye akapita kushoto. Gari lilivyokuwa linazidi kusogea mbele, akataka aingie barabara kubwa. Alivyoingia barabara kubwa, ndo amefanikiwa kugonga bajaji nyingi. Nilizoshuhudia mimi bajaji ni bajaji 5 na gari ndogo ambazo sina idadi nazo. Kwa kweli watu wameumia sana, wengine wamefariki dunia hapo hapo. Kwa kweli ni ajali mbaya mno.
Kwa jina naitwa Owen Patrick Mwakyokile, ni shuhuda wa ajali iliyotokea hapa Mbembela. Gari lori lililofeli breki limepiga bajaji na majeruhi waliotoka, baadhi zao wamekimbizwa hospitali, ila baadhi zao wametuacha. Kuna baadhi wengine tumewabeba kwenye bajaji na mimi mwenyewe nilikuwa nimembeba mmoja kumpeleka kule, ila kuna wengine tayari tumeshaacha kule wanaendelea kuhudumiwa, ila kuna wengine wenyewe wameshatuacha wameshaenda kuwekwa kwenye majokofu moja kwa moja tayari. Tunashukuru serikali imewahi, ila tunachoomba, ombi letu kwa serikali, sisi ndio tunapata majanga, tunaomba upande wa njia ya malori itengenezwe, njia ya malori itengenezwe. Sisi ni wahanga wa hii barabara. Watu wengi wamepoteza familia kisa hii barabara kuhusu malori. Kuna hapa, kuna mteremko Mbalizi. Hizi ndio sehemu mbaya.
Naitwa James Bosco Mwandelile, mkazi wa hapa Nzovwe. Kwa kweli kilichotokea kinasikitisha. Isitoshe ni kwamba barabara yetu kama alivyozungumza ndugu yangu awali kwamba barabara yetu kwetu ni ndogo, afu msongamano wa watu umekuwa ni mwingi, bajaji zimekuwa ni nyingi. Pia yani hata wakazi watembea kwa miguu pia tu ni watu ambao ni wengi. Kwa hiyo barabara zetu kwa kweli ni ndogo kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa awamu ya tano hii kwamba waweze kutusaidia kwamba barabara ziweze kutanuka. Yaani tunaomba kwa hilo. Yaani hakuna kitu ambacho tunakililia sisi wananchi kwamba sisi barabara yetu kwetu huku Mbeya ni ndogo. Chanzo cha ajali, gari limefeli breki kutoka Meta likiwa linashuka kwa kasi akiwa anapiga honi. Kweli akashindwa namna ya kuweza kujinusuru, ikabidi kweli avamie bajaji kwanza, bwana Coaster ikawa ikibeba abiria inayoenda Tunduma. Ikagonga nali pale Coaster ikaangukia pale Kaoshi. Lakini kwa bahati nzuri Mungu Sasumani ameweza kuwanusuru wale waliokuwa mule. Ikaja kwanza kuvamia bajaji, bodaboda. Kweli ilikuwa ni ajali ya kusikitisha. Ni ajali ya kusikitisha. Yaani ajali ya kusikitisha.
Ni kwamba ndugu wanahabari, jana tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 ilieleza kuwa huko eneo la Mbembela jijini Mbeya katika barabara kuu ya Mbeya kuelekea Tunduma, gari lori yenye namba T.537 DNC na tela lake lenye namba T.241 ARG aina ya FAW iliyokuwa imepakia madini ya Sulphur ikitokea Dar es Salaam kuelekea Tunduma ilipoteza mwelekeo na kugonga magari mengine sita, bajaji nne, pikipiki moja na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi 9 pamoja na uharibifu wa vyombo hivyo vya moto. Lakini leo Katika kufuatilia majeruhi waliokuwa hospitalini, tumebaini kwamba kumeongezeka kifo cha mtu mmoja mwanaume, na hivyo kufanya sasa jumla ya watu waliofariki kuwa ni watatu katika ajali hiyo. Na mpaka sasa dereva aliyesababisha ajali hiyo, kwa sababu alitoroka kutoka kwenye eneo la ajali, tunaendelea kumsaka, tukitoa pia wito kwa mmiliki wa gari hilo atusaidie kupata particulars za huyo dereva ili aweze kujisalimisha au kumleta katika kituo cha polisi, hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa madereva wote ambao wanapita eneo hili la mlima kuzingatia sana sheria za usalama barabarani na kufuata maelekezo ya askari wanayoyatoa pindi wanapoteremka kwenye huo mlima ili kutosababisha ajali ambazo zinaweza kuepukika.